Mungu, endelea hivyo hivyo, endelea, pambana mwanangu, pambana vyovyote vile mwanangu. Oh, Domi, Domi wangu, Domi mwanangu, kamkamata babake, kamkamata babake. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, endelea kukamata hivyo hivyo. Mwanangu ameteseka, mwanangu we kalia na kifo chake. Oh, oh, oh. Kaenda na kifo chake, kifo ambayo hakina hata chochote jamani. Oh.
Mtoto akawepo ndani na babake, mimi nikaa nipo nje tu na mama mwenye nyumba wangu na watoto na wajukuu zake pale, na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanya wapiga mala hapo. Ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri. Wakati tumekaa mpaka saa 2, akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikamwambia mama mwenye nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Akabidi na mimi nikawa napita, nikasema mbona ananitaja? Ikabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Kweli kwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi tuende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapo hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo, ndio tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani na balozi, tukaanza kutafuta. Tukasema, wakasema ana rafiki, akasema kuna rafiki zake anapoendaga napajua. Kwa hiyo tukabidi tuende pale, tukaanza nikaonyesha nyumba na kuwaga nao. Wakabidi pale waanze kuamsha marafiki. Kuna rafiki mmoja anaitwa Mua, anamjengeaga nyumba. Akamwambia mimi nimemwita toka asubuhi saa 4 aje nijengee nimalizie kujenga hapa, ila toka saa 4 sijamuona mpaka sasa hivi. Ila toka nilivyoongea naye toka saa 4 mpaka sasa hivi sijamuona. Ndio hivyo tukaanza tukaenda kwa dada yake, tukajua labda kaenda kwa dada yake. Tukamkuta dada yake akasema na mimi hajaja huku. Basi tukaamua turudi nyumbani pale kwetu. Tulivyofika pale, basi wale maskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika, acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo akamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana wewe pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Mama Eliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia, Mama Eliza, mtoto wako Liki, naomba ujikaze. Ndio hivyo tukio leo.
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Subira Mgalu. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani. Lakini nipo hapa kuwaunga mkono viongozi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania mkoa wa Dodoma kwa sababu nina nafasi ya katibu wa wabunge wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja kuwawakilisha wabunge wanawake hapa katika tukio hili ambalo la kuhuzunisha sana, la binti hapa mtoto wa miezi 6 kubakwa hadi kupoteza uhai wake, na kubwa mbaya zaidi na baba mzazi wa mtoto huyu. Kwa hiyo kama mbunge na kwa wabunge wote, tangu jana tumepata taarifa hii, kwa kweli tumesikitishwa mno. Kwa hiyo labda kukiwa na sheria mahususi ya ukatili wa kijinsia ambayo inaweza kayaweka makosa haya yakawa tofauti na adhabu zake zikawa tofauti. Ifike wakati wa Tanzania wote, sisi sote ni wazazi, tuanze mjadala kuona hizi adhabu pengine hazitoshi, miaka 30 au kifungo cha maisha. Twende na adhabu zaidi ambayo sisi kama wabunge wanawake na hata UWT tumepata kusema mara kadhaa, pengine ikije hii ya kuhasiwa, tuungane kwa pamoja kupaza sauti. Haya matendo kwa kweli yamekithiri, yanaendelea kuongezeka. Mimi sidhani hayo mataifa ya nje kama yatakuwa eti yatuone kama Watanzania au nchi yetu tumekengeuka kwenda nje ya mstari, kwa sababu matukio kama haya mataifa mengine yaliyoendelea huyasikii ya kubaka watoto wa miezi 6, kumlawiti mpaka anakufa, mimi hatujasikia. Kwa hiyo ifike wakati sheria iongeze kifungu ama sheria mpya ije bungeni. Lakini tumesema sisi wabunge wanawake na mimi katibu wao, twende tuanze mchakato. Kwa kweli tunaiambia serikali tutaanza mchakato wa kuwasilisha sheria mpya. Tunatamani hata kama bunge hili halijaisha, ili bunge la 12, kwa sababu matukio haya yanatuumiza mno. Kwa hiyo kama si kama maana kuna nchi zingine wanauawa, wanauliwa, na unaona matukio machache kwa sababu watu wanaogopa, wanauliwa huko nchi za Uarabuni huko wanauliwa, ili kosa la kubwa mno. Kwa hiyo hata hapa basi tuende hatua ya kuhasiwa ili ijulikane moja kwamba miaka 30 iko pale pale na anapigwa na anahasiwa, mchezo umekwisha. Pengine tutapunguza ya matukio. Lakini la mwisho mimi niziombe jamii, pengine tunahisi hapa tunaulizana hao ni imani za ushirikina, kwa sababu hayumkiniki baba mzazi unabeba mwanao halafu unamlawiti wa miezi 6, na hii tumesema hivi ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo inawezekana pana tuhuma pengine za kishirikina, masuala ya utajiri hayo. Kwa hiyo sisi tunatoa wito hata kwa waganga wetu. Waganga kweli tiba asili tunaziamini, lakini waganga watizame wanakiangamiza kizazi hiki, watasababisha Mwenyezi Mungu watulaani na kuleta majanga. Kwa hiyo hili nalo tunataka sisi kama wawakilishi wa wanawake pamoja na jumuiya yetu ya wanawake wa Tanzania tuendelee kulisemea na kulikemea, na pia kuwataka wanawake na wananchi kwa jumla kufichua waganga ambao wanaonekana pengine wanapiga ramli chonganishi au waganga wanaoandika mabango hapa pana nyota ya utajiri, pana nyota ya nini. Lazima tufike wakati serikali pia iwatazame nyota utajiri, riziki anatoa Mwenyezi Mungu.